Uelewa na ufahamu, na hukumu yako ikaonekane katika neno lako pale maadui zetu unapowashughulikia, wakati tunapoyasikia maneno yako ukazidi kuyaonesha maajabu yako ndani yetu, unapotutenga na mabaya na hatua zetu zitakapokwenda kuimarika katika Kristo Yesu. Ni katika jina la Yesu, amen and amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Asante praise and worship team. Saidia kumsalimia jirani, mwambie shalom. Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe. Mgeukie basi jirani, mwambie tena shalom. Mwingine hatujajuana hata shalom inatokea wapi. Mwangalie tena, mwambie tu shalom. Hallelujah. Namshukuru Mungu kuwepo kwenye ibada hii siku ya leo. Siku yangu ya baraka sana kuwaona. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kanisa, wale wanaoniombea. Nilisafiri kwenda Dar es Salaam kidogo, nikapita nikaenda Kibaha kwa ajili ya semina ya wachungaji, na kuna fellowship inaitwa Pastors Fellowship pale Kibaha. Niliweza kufanya ile huduma kwa ajili ya kusema na wachungaji wa madhehebu yote walioweza kuwa pale Kibaha, na pia nilipita kwa ajili ya sehemu ya ndugu yetu alikuwa ametangulia pale kwenye nyumba yake kuifanyia usafi, na tulimaliza vizuri na tumerudi tena Arusha vizuri kabisa. Kwa wale wanaoniombea, Mungu awabariki sana. Nitoe pole kwa yale yaliyopita kwa ajili ya familia ya Mama Nuru kumpoteza mama. Mungu awazidi kuwatia nguvu na azidi kuwainua zaidi. Ni namshukuru Mungu pia kwa sababu ya kazi ya Mungu inaendelea vizuri, nyumba ya Abraham. Leo asubuhi nimeamka na maombi yangu kwa ajili ya kila mmoja anayepitia katika vita. Sijajua kwa nini tu nimesikia maombi moyoni na nikasikia niseme na wewe maneno haya machache ambayo ujumbe wangu nitauita mwamba wa makimbilio. Ujumbe wangu nitauita mwamba wa makimbilio. Haleluya. Sema amen, amen. The rock of escape. Mwamba wa makimbilio. Hebu sema pamoja na mimi, mwamba wa makimbilio. Haleluya. Hapa kuna neno mwamba na hapa kuna neno makimbilio. Yaani unaona vita, jaribu, shida, mahali pa kukimbilia ni wapi? Sasa nimetaka niseme na wewe kidogo kuhusu Daudi na Sauli walipokuwa wanafukuzana. Samueli wa kwanza sura 23 mstari kuanzia ule wa 24 unasema hivi: nao wakaondoka wakaenda Zifu kumtangulia Sauli. Yaani Daudi aliondoka wakaenda Zifu kumtangulia Sauli, lakini Daudi na watu wake walikuwa hapo nyikani pa Maoni. Walikuwepo huko nyikani katika Araba upande wa kusini wa jangwa. Basi Sauli na watu wake wakaenda kumtafuta. Hili ni eneo la wakati Daudi anapitia pagumu. Sauli anataka kumuua Daudi. Roho tu iliinuka kumchukia Daudi, na yeye Sauli alikuwa ni mfalme. Kwa hiyo alikuwa anaona Daudi huyu sio mtu mzuri, anatafuta kumwangamiza. Na wakati huo Daudi alikuwa ameshatiwa mafuta na Mungu. Kwa hiyo Daudi akijua kabisa mimi ninaenda kuangamizwa na adui yangu ni Sauli. Biblia inasema Sauli na watu wake wakaenda kumtafuta. Watu wakamwambia Daudi kwamba anatafutwa. Kwa hiyo Daudi akashuka mahali panaitwa Mwambani, akaingia kwenye mwamba fulani au jabali fulani, akajificha pale, akakaa nyikani pa Maoni. Naye Sauli alipopata habari alimwinda Daudi nyikani pa Maoni. Lakini pamoja na kumwinda, huyu bwana aliingia ndani ya mwamba. Sema amen, amen. Alikaa ndani ya mwamba. Sauli akaenda upande huu wa mlima na Daudi na watu wake wakaenda upande huu wa mlima. Naye Daudi akafanya haraka sana kwenda zake kwa hofu ya Sauli, kwa sababu Sauli na watu wake wakamzunguka Daudi na watu wake ili kuwakamata. Lakini akaja mjumbe kwa Sauli akasema, njoo upesi kwa kuwa Wafilisti wanaishambulia nchi. Wakati Sauli anaenda kumtafuta Daudi, Wafilisti nao walianza kuingia katika nchi na kutaka kuiharibu nchi. Basi Sauli akarudi kutoka kumuinda Daudi, akaenda kinyume na Wafilisti. Vita vikarudi, vikaenda kupigana na Wafilisti. Kwa hiyo akapaita Daudi sasa, akapaita mahali pale Seleha Mahalekoti. Seleha Mahalekoti maana yake mwamba wa makimbilio. Daudi akabadilisha jina la ile eneo aliyokuwa ndani ya mwamba kutoka katika ile eneo la mji uliokuwepo mahali ambapo amekimbilia, palipokuwa pana jina la mji huo ambao unaitwa Maoni. Akabadilisha lile eneo akaliita Selea Mahakoti. Selea Mahakoti ni lugha ya Kiebrania kumaanisha nimepata mwamba wa kujificha, mwamba wa makimbilio. Lakini huo mwamba wa makimbilio una lugha nyingine, mwamba wa kuendeleza kusudi la Mungu ndani yangu. Sema amen, amen. Yaani sio tu kwa kujificha kwa hatari, lakini nimepata mahali pa kuweza kutimiza ndoto zangu au maono yangu nikiwa salama. Sema kwa sauti amen. Hebu sema nimepata mahali pa makimbilio, mahali salama pa kuweza kutimiza ndoto zangu. Haleluya. Sema kwa sauti amen. Neno mwamba ni kutafsiri kwamba ni eneo la salama, ni eneo lililo katika uhalisia uko salama. Nani neno mwamba ni mahali salama. Haleluya. Kwa hiyo mahali alipokimbilia Daudi, alikimbilia mahali salama. Sasa angalia jinsi ilivyokaa katika picha hii. Baada ya kuingia katika ule mwamba wa Selea Mahakoti, alipoingilia kwenye huo mwamba kujificha, Wafilisti wakatokea upande wa pili kinyume na Sauli. Amen. Haleluya. Badala vita vibaki kwa Daudi, vikahama kwa Daudi vikaenda kwa Wafilisti. Sema amen, amen. Nataka uone picha ya namna hiyo. Anasema Selea Mahakoti kwamba Mungu niliyemkimbilia nikajificha kwake amevigeuza vita vyangu vimeenda kwa watu wengine. Tunaenda sawa eh? Wenye kusema amen waseme amen. Hebu sema nimepata mahali pa makimbilio, mahali salama, mahali ambapo sina hofu tena ya kushambuliwa au kuhatarisha maisha yangu. Haleluya. Naona hili eneo lije likae kwa mtu fulani, mahali paonekane pa mahali panaitwa Seleha. Hebu sema Seleha Mahakoti. Ongea Kiyahudi kidogo, sema Mahakoti. Seleha Mahakoti ni mwamba wa makimbilio, mwamba wa kujificha. Kuna mahali unapoenda maadui zako wanakutafuta lakini hawatakuona. Mahali wanaotaka roho yako lakini hawatakupata. Mahali wanaokuzunguka ni wengi na silaha lakini hawatakuona, maana uko sehemu salama, mahali palipo na ulinzi ambao hakuna anaweza kukupata. Takupa mfano mmoja. Kuna katika maandiko Mithali 30, Mithali Ibra changamka basi. Mithali 30, maana saa nyingine unakuwaga msaada mzuri unaposhika Biblia. Mithali 30:24, lakini ukisoma hiyo Mithali inazungumzia wanyama au viumbe vyenye akili sana, viumbe vyenye akili sana kuliko viumbe vingine vinne. Mmojawapo anaitwa wimbari. Hebu nisomee 24.
Amina.
Au anza juu yake hapo tuone hao wanne ni nani. Kuna mjusi.
Kuna viumbe vinne vilivyo vidogo.
Mstari wa ngapi?
30 mstari wa 24.
Kuna viumbe
Kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo.
Vidogo vina, nataka hao viumbe wajue ni nani.
lakini vina akili nyingi sana.
Hebu niambie viumbe vyenyewe.
Chungu ni watu wasio na miguu,
Mmoja anaitwa chungu. Chungu
ni watu wasio na nguvu,
ni viumbe lakini ukiviangalia havina nguvu.
lakini hujiwekea chakula wakati wa hari.
Akili yao ni kutunza chakula wakati wa ukame.
Chakula.
Wakati mahali chakula hakuna, wao watakuwa na chakula. Hawa wanaitwa viumbe wenye akili sana. Huo ni wa kwanza. Jamani, si mnafahamu chungu ni nani eh? Chungu ni nani, pastor?
Chungu ni watu wasio na nguvu,
Chungu ni nani kwanza? Maana kuna watu hawajui Kiswahili hapa.
wako kama siafu.
Ni siafu siafu. Ni wale wanao ukiwaona wanatembea kwa msafara, amebeba gogo mdomoni, amebeba mchele, amebeba nini, wanaenda kama vile wameambiana twende tukachukue chakula.
Kimasai wanaita Olasai.
Olasai huyo huyo. Mwambie mwenzako Olasai.
Olasai.
Wa pili tuwasaidie.
Wibari ni watu dhaifu,
Wimbari. Wimbaru ni watu dhaifu.
lakini hujifanyia nyumba katika miamba.
Huyo wimbari ndio namtaka, hujifanyia nyumba katika miamba. Wimbari, sijui nani anajua wimbari ni nani? Anaitwaje wimbari, pastor? Anaitwa Pimbi. Pimbi Pelele. Pimbi Pelele. Sifa yake ni nini? Anajikalisha nyumba yake kwenye miamba. Kwa nini anakaa kwenye miamba? Kwa sababu ni mtamu. Anawindwa na wanyama wengine kwa sababu nyama yake ni tamu mno, na yeye anajua kila kiumbe kikikula nyama kitaniwinda. Kwa hiyo kinasema mimi nisijitengenezee nyumba kwenye nyasi, nijitengenezee nyumba yangu kwenye nini?
Miamba.
Miamba. Kwa hiyo simba wanakuja, wanamwona wimbari yule, wanamkimbilia, anaingia kwenye mwamba, anajificha mle ndani. Akikaa mle ndani haendi mbali sana, anakaa pale mlangoni mlangoni. Simba anasema huyu hapa, anajaribu kuingiza kichwa, haingii, maana yuko ndani ya mwamba. Haleluya! Hebu piga kelele, sema nimeona mahali pa kujificha
Nimeona mahali pa kujificha, palipo salama,
palipo salama. Ongeza sauti, sema hakuna anayeweza nifikia.
hakuna anayeweza nifikia.
Haleluya!
Amen.
Vita vipo mbele yako, maadui ni wengi, lakini nataka nikwambie vitageuka. Sauli ataachana na wewe, ataenda kupigana na Wafilisti. Wewe utakuwa kwenye mwamba ambao maadui hawawezi kukufikia. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Hebu sema pimbi.
Pimbi.
Hebu pimbi ana sura ya aina hii. Kwanza ana sura mbaya, halafu ni mtamu. Ndio huyu yuko ndani ya miamba. Jamani, bwana we. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ana sura kama mimi. Haleluya. Anakaa kwenye mwamba. Mtu anaonekana ni dhaifu kwa mwili, lakini nyama yake. Ase, ushaikula nyama ya pimbi? Ukipewa nyama ya pimbi hutakula mbuzi dunia hii tena. Ni kwanza ikichomwa inatoa harufu huko porini. Inasababisha kila pua ya wanyama wanaojua nyama tamu wataitafuta. Sasa na yeye kwa sababu anajua mimi amunili, akaenda kutengeneza nyumba yake ndani ya mwamba. Haleluya. Mnyama watatu niambie tafadhali.
Ya tatu, mstari wa 27. Nzige hawana mfalme, lakini huenda wote pamoja vikosi vikosi.
Nzige hawana mfalme, lakini wanaenda pamoja vikosi vikosi.
Vikosi.
Jamani, nzige hawajawahi kuwa na mtawala, lakini wakati wanaanza shughuli zao za safari, wakiondoka unasikia wakienda utafikiri wanaongozwa na mtu, kumbe wanaenda wakiwa wanajua wanaenda wapi na wanaenda kufanya nini. Wakishuka kwenye shamba la mtu wanaacha mabua pale. Wanamaliza shamba mpaka dunia inapiga kelele. Umoja wa Mataifa anasema nzige, nzige, nzige wamekula mashamba, wameharibu mashamba, tupige dawa. Ndege zinapita zinamwaga dawa. Na nzige wakishamaliza kuingia mahali hawafagi wote wale jamaa, wanajisaidia pale. Choo chao kikijisaidia kinakaa pale kile choo, kumbe kile choo ni mayai.
Ni wadudu.
Mkishapiga dawa, mnawaua, mnawaua. Asubuhi mayai yanajitegua yenyewe, wanaanza tena kula zilichobaki. Wana akili sana wa jamaa. Haleluya. Mwambie mwenzako hawataniweza.
Hawataniweza.
Piga kelele, sema nitajifufua.
Nitajifufua.
Amen. Haleluya. Sema kwa sauti amen.
Amen.
Tumalize na mnyama au kiumbe kilicho na akili nyingine, anaitwa nani?
Ya 4 mstari wa 28. Mjusi hushika kwa mikono yake, lakini yumo majumbani mwa mfalme.
Mjusi hushika ukutani kwa mikono yake. Yaani yeye jamaa, katika viumbe ninavyovichukia duniani ni mjusi. Mimi nachukia chura, mjusi na kinyonga. Ha? Kinyonga. Nilishawahi kuangukiwa na kinyonga wakati huo nafuga fuga manywele zamani nikiwa mtoto. Tunaenda kwenye miti ya manini ya mazambarawe. Nikasikia kitu kimeanguka kap. Nilipofanya hivi akang'ang'ania nywele. Hey. Mungu wangu wewe. Jamaa ameshika. Tangu wakati huo nilikuwa nikitembea nafanya hivi, najua tu yuko kichwani, yuko kichwani. Nilichukia kinyonga. Nikachukia mjusi. Siku moja nimevaa suruale kaptula niende shule. Niko naelekea njiani, kengele imeshapigwa ya shule, ding ding ding, niwahi, nikakuta kuna kitu kinatembea humu ndani. Badala niende shuleni, nilivua nguo njiani, kakuta nikamjusi. Nikasema Mungu we, mjusi mjusi. Kwa hiyo nikaogopa mjusi maisha yangu mpaka leo. Nikiwakuta nyumbani wanafanya nini? Hata jana nilimwambia mama, choma dawa, choma kule, choma. Siogi mpaka nimechoma dawa. Sitaki mjusi. Wana tabia ya kukuchungulia wakati unaoga. Wanatokea wapi huko? Na maandiko anasema wako vyumbani kwa wafalme. Huko kwa wafalme wamefikaje? Na geti la wafalme lina polisi na silaha, limewekwa na waya wa umeme, limewekwa na ukuta, wamefika mpaka bedroom. Hawa viumbe hawa Biblia inasema wana akili. Sasa akili ya huyu
Huyu mjusi.
mjusi, akili ya huyu mjusi nani anayo hapa? Ukiwa na akili ya mjusi utaishi vizuri duniani. Piga kelele, sema amen, amen.
Amen.
Maana siri za mfalme wewe unazijua, si ndio?
Hey.
Mfalme leo amelalaje, wewe unajua. Mfalme ameongea nini na mke wake chumbani, wewe unajua. Hiyo ndio siri ya wewe kuwa kama mjusi. Unajua kwenye vyumba vya Mungu jinsi Baba anaongea kwa ajili ya kesho.
Amen. Amen.
Unazipokea siri zilizo kule ndani ambazo huku nje hakuna anayejua. Hao jamaa wana akili sana hao. Tatizo ni jinsi macho yao yanavyokaa. Wanakuangalia kama wakuoni. Siku hizi wamenijua kule nyumbani, wakiniona tu wanakimbia. Maana wanachukua siri wanapeleka nje. Hivi viumbe hivi nyinyi mnapendaga mijusi? Mungu we, bujusi. Lakini utashangaa eti kule bafuni yupo. Kwa jina la Yesu na wafuta wote. Mwangalie mwenzako kumwambia ondoka chura. Eti chura hauna. Chura afu chura tena. Chura ni waovyo. Siku za mvua hayu asikiki. Siku hamna mvua hasikiki. Siku kuna mvua unasikia tu hapo ametoka wapi? Tamtafuta huyo naye nimwangalie kwenye Biblia. Lakini neno langu linasema tuone mahali pa makimbilio. Sema amen, amen. Huyu pimbi huyu, wibari huyu, haleluya, alijua yeye anawindwa. Kuna watu wanamtafuta maisha yake. Akasema sitajenga nyumba yangu kwenye viota kama vya ndege, taweka nyumba yangu kwenye miamba. Na sisi kama Wakristo tuna mahali pa kuweka maisha yetu. Sema amen, amen. Kuna mahali pa usalama. Nisaidie kufungua Zaburi 18. Zaburi 18 na Kumbukumbu ya Torati 32. Zaburi 18 mstari wa 2, Kumbukumbu mstari wa 4.
Zaburi 18 mstari wa 2.
Nitamuita Bwana astahilie kusifiwa,
Nitamuita Bwana astahilie kusifiwa,
hivyo nitaokoka na adui zangu.
ndivyo nitakavyookoka na adui zangu.
Kamba za mauti zilinizunguka,
Kamba za hofu ya mauti zilimzunguka Daudi,
mafuriko ya uovu
na mafuriko ya uovu yalimletea hofu.
yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka,
Kamba za kuzimu zilimzunguka Daudi,
mitego ya mauti ikanikabili.
na mitego ya mauti zilikuwa ziko karibu na yeye.
Katika shida yangu nalimuita Bwana
Na katika shida yake alimuita Bwana
na kumlalamikia Mungu wangu.
na akamlalamikia Mungu wake,
Akanisikia sauti yangu hekaluni mwake,
akamsikia sauti yake.
kilio changu kikaingia masikioni mwake.
Daudi alipata mahali pa kukimbilia. Sema amen, amen. Nataka mstari wa pili sasa. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu na Mungu wangu, mwamba wangu, naye mkimbilia, ngao yangu na pembe yangu na wokovu wangu. Baada ya hofu hizi alizoziona, alijua mahali pa kujificha kwa kumkimbilia Mungu. Sema amen, amen.
Amen, amen.
Ndugu yangu, tuko siku za mwisho. Hamjui kama tuko siku za mwisho. Saa hii dalili za wakati wa kurudi kwa Yesu ziko karibu, na dunia inaenda kupita mahali utakuwa salama bila kupata mwamba wa kujificha. Hautapona. Yaani ule Ukristo wa kilele mama, ule wa kiovyo ovyo, na kuambia kabisa kamba za mauti zitakukuta tu. Hofu ya wabaya itakupata na itakutoa. Lakini ukijua mwamba wa kukimbilia. Haleluya. Mwamba, ngome, mahali pa kujificha, ukawa salama. Huyo mwamba wa wokovu wako. Sema amen, amen. Nisomee Kumbukumbu 32. 32 mstari wa 4. Niende kukimbia kwa haraka, maana naona muda unaenda.
Kumbukumbu 32 mstari wa 4. Yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana
Yeye ni mwamba, kazi yake ni kamilifu,
njia zake zote ni haki.
ambaye njia zake yeye huyo Mungu ambaye ni mwamba, njia zake zote ni haki.
Mungu wa uaminifu,
Ni Mungu wa uaminifu, asiye na uovu.
asiye na uovu. Yeye ni mwenye haki na adili.
Yeye ni mwenye haki na mwenye adili. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Israeli anaambiwa kabisa, wewe mahali pa kukaa, kimbilia kwa huyo mwamba. Haleluya. Kimbilia kwa huyo mwamba. Siku hizi matajiri wa dunia, wale wakubwa kabisa, matajiri wakubwa wa dunia, wameona mbali huko kwamba hii dunia inaenda kufika mahali itaharibika. Inaweza karibiwa na vita vinavyoweza kuleta madhara, watu wakaisha wote duniani kutokana na silaha walionayo wanadamu. Wakawa kama wameambiana. Na nimesikiliza kutoka kwa watu waliokuwa katika serikali kama viongozi wa usalama, serikali ya Marekani ya wakati wa George Bush. Wakati wa George Bush ambaye ni rais wa siku nyingi kidogo wakati wa Saddam. Yule na serikali yake walitumia trilioni 21 pesa za Kimarekani, trilioni 21 kutengeneza underground city, nyumba za makimbilio zenye uwezo wa kuzuia silaha yoyote ya uharibifu isiweze kuingia humo ndani ikawaharibu. Trilioni 21. Na walifanya siri kubwa kabisa, nchi hawakujua wananchi. Hiyo ni kuwaficha watu tu wenye hela, kuwaficha matajiri, kuwaficha wanasiasa. Leo hii miji watu wanaijenga ya chini kwa chini ya ardhi, wanajitengenezea ngome, kwa kizungu wanaziita bunkers. Wanaziita bunkers. Hata wanasema ukiwafuatilia huwezi kuwakuta.
Wanatengeneza hizo bunkers, wanatafuta usalama, wanajua usalama hapa juu haupo, wacha waende chini. Wanatafuta kesho mabaya yasiwapate. Sisi hatuna mahali pa kujificha chini ya ardhi. Sema amen, amen. Sisi mwamba wetu umejengwa katika Kristo Yesu. Tukiingia kwake mabaya hayatatupata, maovu hayatatupata, mafuriko ya mabaya yanayotengenezwa kutoka kwenye milango ya kuzimu hayatatuweza. Sema na mimi amen. Mathayo 16 mstari wa 18. Mathayo 16 mstari wa 18. Ndugu yangu, jifiche hapo. Sema amen, amen.
Mathayo 16.
18.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
haitalishinda. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Hapa ndi mahali ambapo hata malango ya kuzimu haitatushinda. Haleluya. Tuna vita visivyoonekana kwa macho ambavyo maadui zako ni wengi, wanaowinda roho yako, wanaotaka kuiangamiza familia yako. Hujui adui yako anatokea wapi, lakini mahali salama, anasema Yesu, nitalijenga kanisa langu. Haleluya. Maana yake nitamchukua anayenisikia na kuniamini. Haleluya. Nami nitampa makazi ya kukaa, mahali malango ya kuzimu hayatamweza. Haleluya. Hebu angalia majirani yako, mwambie hawatakuweza. Sema tena, hawatanishinda. Wanaotafuta roho yangu, wanaonishambulia, wanaonizunguka, wanaotaka kunifanya niwe masikini, hawataniweza, hawataniweza, hawatanipata.
Hawataniweza, hawataniweza, hawatanipata.
Wanaoniwinda hawataniona.
Wanaoniwinda hawataniweza.
Haleluya.
Amen.
Hebu kuwa kama wibari, hebu kuwa kama huyo pimbi. Anaonekana katika nje ni dhaifu, anaonekana kwa nje hana nguvu, lakini mahali anapolala hauwezi ukampata. Mahali alipojishika hauwezi ukampata. Wanaporusha mishale ya uchawi hawawezi wakakupata.
Amen. Hawanipati,
Wanapotengeneza mitego yao hawawezi wakakupata. Wanapotembea juu ya nchi wakutafute nyayo zako hawawezi wakakupata, maana umejengwa juu ya mwamba.
hawawezi kunipata. Mwamba imara.
Haleluya. Sema amen. Siku hizi kwa Wakristo wengi, mimi nawaita hawa Wakristo ni unbelievers. Nawaita watu ambao sio waamini. Aliyeamini akamkubali Yesu akaingia katika Kristo, amen, huyo yuko salama. Lakini Mkristo ambaye hakuingia kujificha katika Yesu, akajificha kwenye makoti ya watu wanaojiita watiwa mafuta wengine. Mimi sijali, hata na mimi naitwa mtiwa mafuta, lakini usijifiche kwa Absalomu. Sema amen, amen. Jifiche kwenye mwamba.
Amen.
Sema amen. Jamani, Daudi alijificha kwenye mwamba. Sauli amemzunguka na watu wanaomtaka wamwangamize Daudi, lakini hawakumweza. Hawakumweza. Sema amen, amen. Walimzunguka upande huu wa mlima, walifanya haraka kwenda ili wamwangamize, lakini hawakuweza. Aliingia kwenye mwamba unaosema Seleha. Bwana Yesu asifiwe. Unaoitwa Seleha Hama Lekoti.
Malekoti.
Amen. Seleha Hamala Hekot. Yani huu ndio mwamba wangu wa makimbilio. Lakini sio makimbilio tu, kuna future hapo. Kuna kesho yangu hapo. Haleluya. Kuna mafanikio yangu hapo. Ni mwamba, Selea ni mwamba. Haleluya. Selea ni mwamba, lakini huo mwamba ni hama lekohot. Haleluya. Ni mwamba lakini lekohot. Una kesho. Kiyahudi una matumaini ya kesho.
Amen.
Kuna future hapo. Kuna kufanikiwa hapa. Hapo huo mwamba, huo Selea. Kuna kitu kimekaa hapo inasema lekot, lekot ni future. Kuna kesho, kuna baraka, kuna matumaini. Wacha nikwambie, watajaribu kuharibu maisha yako ya kesho, hawatakuweza, maana nimepata mahali nimejengwa, milango ya kuzimu hainiwezi. Haleluya. Piga kelele, sema hainiwezi.
Haikuweza.
Kuna jirani yako hajajua kwamba anatakiwa akae ndani ya huu mwamba unaitwa Sela. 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 Haleluya. Ina H hapo, ziko H tatu katika lugha ya Kiyahudi. Sela ina H mwisho, Hama ina H mwisho, pamoja na Lekoti ina H mwisho. Lile neno H H H ndio lile neno liloongezwa katika alfabeti za jina la Abraham. Haleluya. Ikaingizwa H ili kuwe na future ya Abraham na uzao wake. Halo. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Hiyo H ni namba ya 5 ya lugha ya Kiebrania, au ni namba 5 kwa lugha ya Kiebrania. Maana yake ni mahali ambapo anasema nasi tumejengwa juu ya nani? Tumejengwa juu ya zile huduma 5 ambapo Kristo ndiwe juu, jiwe kuu, ndio jiwe kuu la pembeni. Kwenye hilo jiwe kuu la pembeni anasema Petro. Hebu fungua kitabu cha Petro. Haleluya. Petro wa kwanza sura ya 2. Saidie kwa kimbia haraka. Petro wa kwanza mstari wa 7 na wa 8.
Petro wa kwanza sura ya 2. Biblia inasema basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaza miguu, na kwamba na mwamba wa kuangusha. Kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiloliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo, bali ninyi ni mzao mteule.
Hiyo natosha. Inatosha hiyo tu. Anasema huo ni mwamba wa kujikwaa. Huo ni mwamba wa kuangusha. Haleluya. Hey. Jamani, watu wa Mungu mpo hapa? Hebu sema asante Yesu.
Asante Yesu,
Maana we ni mwamba niliyejificha kwako.
maana wewe ni umejificha kwa wanaonitafuta,
Wanaonitafuta wataanguka, watajikwaa, watapata aibu katika jina lako Yesu.
watajikwaa, watapata aibu.
Amen.
Amen.
Yani iko hivi, ngoja nionyeshe jinsi ilivyokuwa. Haleluya. Ili jiwe hili limetoka kwenye kitabu cha Isaya. Haleluya. Kitabu hicho cha Isaya kimetoa unabii Isaya. Hebu nifungulie Isaya sura ya 8 mstari wa 14. Sikiliza hiyo lugha eh. Hili jiwe la kujikwaa, hili jiwe la kuangusha, hili jiwe hili la kujikwaza. Hebu lisome
Isaya,
8:14.
Biblia inasema naye atakuwa ni mahali patakatifu, bali ni jiwe la kujikwaza na mwamba wa kujikwaa kwa nyumba za Israeli zote mbili, na mtego na tanzi kwa wenyeji wa Yerusalemu.
Yaani wakati Yesu anaingia pale Yerusalemu anaishi, haleluya. Sema amen amen. Ni ule mwamba wa Agano la Kale ulitakiwa wauone, ndo huo. Tunaelewana eh? Ule mwamba wa huu nabii unaosema Selea, Selea Hamalekoti. Huo mwamba walitakiwa wauone. Matokeo yake hawakutambua. Sasa kitu walichokifanya ni hichi ambacho hawakujua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ambao unaitwa cornerstone. Hawakujua cornerstone maana yake Rosh Pana. Rosh Pana kwa Kiyahudi ni jiwe mjenzi. Haleluya. Mjenzi amelichukua ajengee ukuta. Akasema hili halifai, hili halistahili kujengewa. Akalikataa. Wajenzi wakalikataa. Wajenzi walikuwa ni watu wa dini ya Kiyahudi. Walipolikataa lile jiwe, wakalichukua hivi, wanalibeba huku wakilipiga piga na kulipeleka msalabani. Kumbe hawana habari, ndipo wanapoenda kulisimamisha hilo jiwe kuwa wokovu kwa ajili ya mataifa. Piga kelele, sema amen, amen. Ile jiwe wanaligonga gonga, kumbe wanalinyoosha lipate kukaa kwa Ibrahimu, liweze kumpa na watoto wake wafanikiwe duniani, liweze kukaa kwa Mama Nuru na watoto wake wafanikiwe, liweze kukaa kwa Maria watoto wake waishi duniani vizuri. Hawajui, kumbe wajenzi wanaona wanalikataa, ndio wanaligonga gonga lifae kwa ajili ya Mama Ana, lifae kwa ajili ya Haleluya. Walipomaliza kuliweka msalabani, jiwe likafaa, likatosha kwa ajili ya wokovu wa mataifa, kwa ajili ya wale maskini wawe matajiri, kwa ajili ya wagonjwa wapate afya. Hawakujua wamemaliza kujenga jengo wasilolijua wao kwamba limetosha kwa wokovu wa mataifa. Haleluya. Naliona hilo jiwe ambalo linaitwa walolikataa mafundi waashi, limekuwa jiwe kuu. Haleluya. Limekuwa mwamba wa wokovu wangu. Hebu sema mwamba wa wokovu wangu.
Mwamba wa wokovu wangu.
Hebu fungua Mathayo 7:24.
Mathayo 7
7
mstari 24.
24. Naenda kumalizia.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Sema amen.
Amen.
Ninaona mtu mwenye akili hapa. Ninamuona mtu mwenye akili. Kama yuko mwenye akili hapa aseme amen.
Amen.
Nasema ninamuona mtu ambaye ni mwenye akili, ambaye amejenga imani yake. Haleluya. Amejenga maisha yake ya kesho, ya watoto wake, maisha yake ya kiroho, maisha yake kwenye watoto na watoto. Mvua itanyesha, upepo utavuma. Haleluya. Siku moja mimi, mzee aliyenitunza kiroho anaitwa Reverend Angel, Greg Angel, na ndiye aliyenifungisha harusi na mke wangu. Ni mhubiri kutoka Marekani. Yule baba ndiye aliyenifundisha imani. Maisha ya imani nayo ya ubiri nilitap kutoka kwake. Nilitembea naye, nikaishi na yule baba kwenye huduma. Akanionyesha jinsi ambavyo Mungu alivyo na nguvu. Kwa macho yangu nikiwa naye, kipindi cha mimi na yeye nikitembea naye huko porini, yeye anahubiri, mimi na tafsiri. Alikuwa na gari aina ya Land Cruiser. Lile gari likaisha mafuta huko kwa Mang'ati. Mafuta yakaisha kabisa, gari la diesel limeisha petroli, na ni gari mpya. Niko mimi, Greg Angel, mke wake Angel, na mhubiri mwingine kutoka Machame huku Kilimanjaro. Huyo mhubiri ameshalala siku nyingi, alikuwa naye ni mtu mzima. Mafuta yameisha ya gari. Mke wa Angel akalalamika, mama wa kizungu, sasa wewe ulijua tutakaa muda mwingi, wewe ulijua hakuna petrol station huku, kwa nini haukufanya mpango tuondoke huku mapema? Angel akamwambia, mama, hatujawahi kumuona Mungu ametuacha. Tulipomwamini amekuwa msaada kwetu kila wakati.
Amen.
Na hata sasa atatusaidia.
Mama amebadilika sura. Hajui atatokaje huko porini. Ni miaka zamani.
Mang'atini
Zamani sana. Angel akaniambia hivi, nisindikize. Tukatoka kwa miguu, hatujui tunaenda wapi. Mguu kwa mguu, mimi na yeye wawili. Tumemwacha mke wake, tukamwacha na yule baba mchungaji wa kule Kilimanjaro, mzee wa watu anavuta usingizi.
na mhubiri.
Tumetembea kama hapa na Tembo Club. Tukapata nyumba. Tukawasalimia wenyeji wakatupokea. Mmetoka wapi? Mbia gari letu limeisha mafuta hapo mbele. Tuka tunaomba maji tafadhali. Maji na ndoo. Wenye nyumba wakatusaidia haraka, wakatupa ndoo mbili za maji. Mimi nimebeba, Angel amebeba, alafu wakatufuata nyuma mme na mke na mtoto. Mimi nikajua Angel anataka maji ya kuoga. Labda mke wake naye atasikia haja ya kuoga, ataoga. Shida ya maji huku tutapata wapi? Wazungu wanapenda maji. Tumefika tukakuta baba yule baba mzee amelala kwenye gari, mke wa Angel naye kapumzisha, kafunga macho. Angel akafungua tanki la mafuta. Mahali pa kuwekea mafuta ya gari. Akaweka tu mkono akasema asante Yesu tutaenda. Akaniambia tumimine kwenye magari. Nikamwambia lakini ni maji. Akaniambia sio maji.
Ni mafuta.
Huyu mzee anasemaje sio maji wakati mimi tumeona kuomba maji? Akaniambia sio maji. Baada ya mimi kuomba hayako tena kama maji.
Ni mafuta.
Nikaacha na mimi nikashika ndoo. Pupu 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 pupu, akasema huyu mzungu atakoma. Leo tunaua gari. Pupu pupu, ndoo ya kwanza, ndoo ya pili, ndoo ya tatu. Akasema asante Yesu. Akaingia kwenye gari, washa, likawaka. Mke anashtuka akasema, mmepata mafuta? Akasema ndio tumepata. Yuko petrol station yuko hapo karibu hapa.
Amen.
Historia ya huyo mzee sio ya kawaida. Maisha yangu nimekaa naye, historia yake sio. Na yuko hai mpaka leo. Hai mpaka leo. Yuko Philippines. Hali ikaishia hapo, tukaja Arusha. Na nilikuwa nakaa kwa Azimio. Ameendesha gari wiki, ile mshale haushuki. Akaniambia ule mshale wa mafuta tulioweka haujashuka. Sasa ingia kwenye gari, maana tulikuwa mimi na wewe. Tumshukuru Mungu ishuke, nikaweka petroli huko njiani. Kumshukuru Mungu, akaenda nayo tena kama wiki, ikashuka, ikashuka ile mafuta. Ile maji, sio jua hata kama ni mafuta ilikuwa ni nini, ikaisha.
Ikaisha.
Baadaye anamwambia mke wake haikuwa mafuta, ilikuwa ni maji. Mama hakuamini. Sasa siku moja akiwa Marekani nyumbani. Akiwa wapi?
Marekani.
Kule Marekani kuna tatizo la kuwa na upepo unaitwa tornadoes. Tornadoes ni upepo ule wa kisulisuli ule. Unakuja unakokota mji. Hauachi nyumba wala gari. Unakuja na mvua na unazunguka hivi. Yeye akiwa kwenye nyumba yake Florida, nyumbani kwake, watu wamekimbia wote. Television inasema hameni, yeye akasema siondoki. Upepo ukafika kwenye nyumba yake, ukaangalia ile nyumba, alafu ukazunguka nyumba, ukazunguka nyumba, ukazunguka nyumba. Amekaa mle ndani ya nyumba yake, hakuna hata kitu kilichoanguka, hata majani ya mti. Nyumba za jirani zikaisha zote. Sasa polisi wanakuja baada ya upepo, wanauliza kuna mtu humu ndani? Anasema tupo, karibuni kahawa. Nyumba haikuanguka. Alishikaje nyumba yake isiende na upepo? Ile ilikuwa ni rekodi kubwa duniani. Huyo huyo ndiye alitumwa na Mungu akaenda Mozambiki. Akatoka hapa vita vya Renamo huko Mozambiki. Alipofika kule baada ya kutoka Arusha kwenda kule, vita ni vikubwa vya msituni, wanapigana Renamo na Frelimo. Mungu akamwambia nenda huko msituni, katafute hawa jamaa wanaopigana huko porini, uvisimamishe vita. Akaondoka na rafiki yake huyo mzungu mwingine, simkumbuki jina, wakafika kwenye geti la huko msituni, wanakuta na maskari. Wanaulizwa, nyie wazee mnaenda wapi? Sema tumekuja tunamtaka mkuu wa Guerrillas fighters walioko kumsituni. Ambia nyinyi hamwezi ingia, kwanza nyinyi ni wazungu, mnatoka wapi? Sema tumekuja, sisi ni watumishi wa Mungu, tunataka kwenda huko. Hawa jamaa wakaambia kwanza huko hamwendi, tena tunawaua na gari yenu tunachukua. Angel akawaambia wale watu, kutua hamwezi. Na ninyi lazima muokoke, na huyo bosi wenu lazima aokoke. Huyu Angel mimi sijai kujua, huyu sijui kama ni bina. Jina yake anaitwa Angel. Kiswahili ni malaika. Inawezekana ni malaika. Niliwahi kutembea naye, sijui. Na mpaka leo yuko hai. Wale askari wakaona hawa wazungu hawaelewi, wakamimina risasi kwa wale wazee. Risasi zikafika kwenye miili yao, hazikuwagusa. Bunduki zikaisha risasi. Wakina Angel wakatoka kwa miguu kuwakimbiza. Wakaona wale watu wanawakimbiza, wakabidi waende kwenye kambi. Ndio wakakuta mabosi na kambi ni kubwa ya wale wapiganaji wa msituni. Mkuu wa kambi akasema, hawa ni nani umekuja nao? Akasema hawa watu risasi haiwagusi. Na ni wazee mpaka leo ukimwangalia Angel alikuja sio nyumbani lini kututembelea. Alisema nimeambiwa na Mungu nije, kaja kwangu. Mungu kamwambia katoka Philippines kaja ili nimuombee, nimbariki. Sasa mimi nimbariki huyu baba. Akapiga magoti nyumbani kwangu eti nimbariki. Alafu akaondoka akarudi Philippines. Sijui Mungu alimwambiaje, mimi sijui, mimi sina mafuta ya kumwombea yule baba, lakini ameambiwa na Mungu aje nimuombee. Akati mimi ndio nataka mafuta yake. Risasi haiingii kwenye mwili, usifanye mchezo na hiyo mtu. Wale jamaa wakasema, si watu hawa. Wakajaribu kupiga risasi, haikuwaingia. Ndio yule mkuu wa Renamo, si ni Renamo, akaokoka. Na mimi nataka nikwambie, hata na mimi nikapata huo upako. Labda nyinyi hamjagundua na mimi huo upako ninao. Nimeenda Kongo, wakuu wa majeshi ya Maimai. Maimai manake majimaji, kama vile vita vya majimaji vile vya zamani. Wanaogopewa sana. Tulikuwa na mchungaji Francis. Pastor Francis. Tulikuwa naye. Tumeenda huko tumehubiri, wa Maimai wametupokea. Kila kona ni wao, geti zote nikahubiri, wao ndio wananilinda. Wa Maimai wao ndio wananisaidia, wao ndio wananioshea viatu. Mmoja ananiambia kabisa mimi ni komando, lakini ndio protocol wa kunifulia nguo na kusafisha viatu. Sasa nimemaliza mkutano, nimerudi katikati ya mji, nimetoka huko msituni, nimekuja katikati ya mji. Kwenye eneo la kanisa la Pentecoste wamejenga kama kijiji. Ni kijiji cha wamishonari walijengaga. Kwa hiyo kuna nyumba za wamishonari. Wamaimai wakatoka huko msituni zaidi ya 400 na mabunduki. Askari wa hiyo ni wakasambaa. Wanatembea kwa miguu, wanakuja na gari la bosi wao wanalisindikiza. Kama 400, ukiwaangalia utakimbia tu. Ndio wanaozuia sasa hivi vita visiende huko Kivu. Wapiganaji wa Kivu wale wa M23 hawakuweza kwenda hii sehemu ya Kivu ya Kusini. Ni wapiganaji kweli hawa jamaa. Ukipiga risasi wanasema maji, na risasi haiwagusi. Maji. Yule Pastor Jili, mlimkumbuka Pastor Jili alikuja hapa kwenye siku ya kuwekea mikono watumishi. Yeye yuko kwenye hiyo town ya hao Maimai. Juzi ananiambia wa Maimai bwana wamezuia M23 hawaingii. Ni wapiganaji kweli. Sasa nikasikia kelele za mji. Watu wanakimbia wanaogopa Maimai wameingia mjini. Sasa mimi nizungukwa na ngome. Ghafla naona wa Maimai, natoka nje ya nyumba yangu niangalie ni nini. Naona wapiganaji hawana uniform, wako kiraia raia, wamebeba masilaha, maminyororo ya masilaha. Hey? Na mimi natafuta mahali pa kutoroka, sijui nitatorokea wapi. Nikasimama hapo hapo. Wakanifuata. Yule bosi mwenyewe akaniambia, "Wewe ndio Abshalom?" Nikamwambia ndio mimi ndio. Basi. Nyie vijana rudini nyuma, mimi niongee na Abshalom. Akachukua viti viwili, akaniambia tukae tuongee. Nikasema, mimi wewe ni nani bwana? Akaniambia mimi ndio mkuu wa Maimai. Sasa, wewe ni mkuu wa Maimai eh. Sasa nifanyaje baba? Akaniambia nimesukumwa na Mungu, wewe ndio utakayeniombea. Mungu anisamehe dhambi zangu. Sasa mimi wakati huo jasho linanitoka kila kona, nahisi ninaenda kuisha, lakini akaniambia, wewe nimesukumwa uniombee, kifo changu kimekaribia, naomba uniombee. Nikamwambia sawa, tuombe. Akapiga magoti. Nikamwambia usipige magoti. Akasema hapana, lazima nipige magoti. Nikamwombea.
Na kati anapiga magoti kuangalia askari nyuma, na wao wote wengine wakapiga magoti. Yaani kweli hawa jamaa mimi nawaombea hawa. Nikajiuliza nina maombi kweli ya kuombea hawa? Nina sala ya toba, lakini Mungu akaniambia hawa ni watu wangu. Na namshukuru Mungu nilipata wale walioamini katika kile kipindi na walinisaidia kwenye kuhubiri mikutano kule, sikupata shida yoyote. Wacha nikwambie, inawezekana Mungu yuko pamoja na wewe, lakini hujajua umefichwa kwenye mwamba mahali, umefichwa mahali adui hawawezi kukupata, mauti haiwezi kukupata, kifo hakiwezi kukupata, magonjwa ya kuua hayawezi. Inawezekana. Wacha nikwambie, kuna mji unaoenda kubadilishwa jina. Sema amen, amen. Kuna mji wa kule ambapo Daudi aliuendea, aliubadilisha jina. Haleluya. Akauita Selea Hamalekoti. Selea Hamalekoti. Na mimi naamini kuna mahali unatoka leo hapa, wadui zako walio wengi, wanaokutafuta roho yako, wanaotafuta waibike, wanaotafuta watoto wako, wanaotafuta roho yako, hawatakuona katika jina la Yesu. Wanaozunguka usiku kama ndege, bundi, popo, hawatakuweza katika jina la Yesu. Tuko mahali panaitwa Seleha, juu ya mwamba. Sema amen. Piga kelele, sema nimefichwa katika mwamba wa makimbilio, mwamba wenye future. Sema mwamba wa matoleo mazuri kesho. Haleluya. Sauli alifikiri vita ni vya Daudi, kumbe Daudi anapiganiwa na Mungu. Haleluya. Wacha Mungu akupiganie, wacha Mungu awe mjenzi katika maisha yako, akusimamishe juu ya huu mwamba ambao maadui hawatakuweza. Hebu inamisha kichwa chako, tumshukuru Mungu kwa neno hili. Mwamba wangu wa makimbilio, mwamba wa wokovu wangu, mwamba wa heshima, mwamba wa matumaini, mwamba wa utukufu, mwamba wa haki, mwamba wa usalama, mwamba wa ulinzi, mwamba ambao ni source of safetyness, mwamba wa righteousness, mwamba wa kukulinda na mabaya, mwamba wa kukutoa katika magonjwa, the rock of righteousness. Mungu auweke umwamba wa ushindi katika maisha yako. Aliyesema Yesu, malango ya kuzimu hayatakushinda. Mwamba huu anasema ni mwamba imara, waliokimbilia walikuwa salama. Bwana Yesu asante. Hatutajikwaa bali tutakuwa salama. Wewe ni mwamba ambao wasiokuamini wataanguka juu yake na kuwaharibu na kuwafanya tikitiki. Huo mwamba uliokataliwa, mwamba wa kuanguka, mwamba wa watu kujikwaa, umekuwa mwamba au jiwe la mahali pangu pa kujificha. Asante kwa sababu umeniokoa, mwamba wa wokovu wangu, mwamba wa matumaini yangu ya kesho. Wewe ndio Mungu uliyeweka makusudi ili mimi nipate mahali pa makimbilio, mahali pa wokovu wangu, mahali pa msamaha, mahali pa kupata matumaini. Mwamba ulio imara, mwamba wa uponyaji, unayoondoa laana ukaweka baraka, mwamba uliondoa hofu ukaweka matumaini, mwamba ulioondoa magonjwa ukaweka afya, mwamba ulioondoa umaskini ukaweka utajiri. Wewe ndiye mwamba wetu, tumekukimbilia tupate kuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyekukimbilia hatapata mahali pa kuonewa tena, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tuseme wote amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Hebu sema Seleha Hamalekot. Unaweza kurudia tena? Rudia tena. Neno Seleha maana yake sela, selam maana yake ni mwamba. Hamalekot ni mahali pa Kujificha penye future yako. Na katika utafiti niliotafiti nikakuta ni mahali pa heshima. Kwa hiyo matumaini yangu kwako, unatoka hapa katika mwamba ambao hautaibika tena, hautaonewa tena, hautateswa tena. Hebu weka mkono mmoja moyoni, weka mkono mmoja kifuani, sema katika jina la Yesu, adui walionizunguka watapigana wao kwa wao, watashindana wao kwa wao. Vita walivyoviinua vitageuka kinyume na wao. Kila silaha walioibeba kinyume na mimi itawaharibu wao. Katika jina la Yesu, kila mpango waliopanga utawageukia wao. Kila shimo waliolichimba kinyume na mimi wataliingia wao. Katika jina la Yesu, mimi na nyumba yangu tutamtumaini Bwana. Yeye ndiye kimbilio, yeye ndiye ngome, yeye ndiye mnara, yeye ndiye wokovu, yeye ndiye kimbilio langu. Katika jina la Yesu, tangu sasa mema yatanifuata mimi na nyumba yangu. Amen. Mungu awabariki. Karibuni Jumanne. Kesho nitakuwa na kipindi na Jumanne. Amen. Haleluya. Watu wa Mungu mpo eh? Kesho nitafundisha na Jumanne. Wenye uwezo kuja karibuni. Wale ambao wako busy pia mtatufuatilia mkiwa nyumbani. Lakini ukiweza kuja please unakaribishwa. Mungu awabariki. Kesho Jumatatu na Jumanne nitakuwepo hapa. Karibu tusaidie kukaribisha wageni.